Bana, inakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Shwari?
Safi kabisa.
Bana, jina unaitwa Shomari.
Ndio.
Wewe jamani dereva bodaboda kutokea pande za Mwenge.
Ndio.
Kwanza tuanzie hii kazi umeanza nayo kwa muda gani?
Hii kazi mimi sio permanent kwamba ni kazi yangu sana, ila mimi ni fundi magari. Sasa kwenye ufundi wa magari nikaona kwamba kuna muda ambao napoteza kuanzia labda saa 1 na kuendelea ya usiku. Huwa nachukua pikipiki naingia barabarani mpaka saa 5, saa 6 naenda zangu kulala.
Okay, na umefanya hii kazi kwa muda gani?
Hii kazi mimi na muda naye kama miaka 2 hivi nadhani naenda nayo hivyo hivyo.
Miaka 2.
Yeah.
Ah, sawa, hongera, umedumu.
Asante, asante.
Na utofauti kati ya bodaboda hii hapa na bodaboda zingine mtu akiangalia ni swala la TV.
Ndio. Ndio.
Kwanza tuanze, huu ubunifu umetokana na nini na ilikuwaje?
Au ubunifu niliofanya huu, nilivutiwa kwanza pikipiki niweke TV kwa sababu gani? Mimi nafanya kazi zangu sana ni usiku. Umeona? Kwa hiyo usiku kuna muda nakaa kama kijiweni, umeona, nakosa abiria, nakaa na relax kwamba nifanye kazi ya naangalia atokea abiria namchukua natembea. Lakini huu ubunifu nimeubunifu mimi mwenyewe. Nikaenda kununua TV, nikatengeneza kibao cha kuwekea hiyo TV, nikaseti, mambo yameenda.
Na ulinunua lini hiyo TV?
Hii TV tokea ninunue na miezi kama miwili.
Miezi 2.
Yeah.
Ulinunua kwa shilingi ngapi?
TV nimenunua 130,000.
Acha masiara.
Yeah.
Okay, sawa. Wateja wako wakiona hiyo kitu kama hicho, huwa wanasemaje?
Wateja huwa wananambia kwamba kwanza wanashangaa. Cha kwanza wanashangaa, cha pili huwa wanafurahi kwamba hatujawahi kuona pikipiki yenye TV. Umeona? Kwa hiyo wananiuliza maswali mengi kiasi kwamba yani mimi mwenyewe inabidi niwe ninacheka tu, kwa nini nimeweka hii TV? Yani inanipa furaha fulani kwamba nimeweka TV lakini na abiria wanapenda kwamba mbona hatujawahi kuona TV yenye yani pikipiki yenye TV. Umeona? Lakini sasa mimi ninachowajibu naambia, mimi nimeamua tu kuweka hivi kwa sababu mimi nafanya kazi usiku, huwa kama sina abiria nakaa kijiweni naangalia TV yangu. Umeona bwana? Ninapopata abiria kama ni safari ya ndefu, labda kuna taa nyingi sana hivi labda zinapiga piga, nazima natembea kama kawaida.
Kwa hiyo hii TV ni kwa ajili ya special kwa ajili ya wateja au wewe mwenyewe?
Hii TV special kwa ajili ya wateja kwa sababu mteja hapo ninapompakia nyuma huwa anaona hapa mbele. Kwa hiyo anaona. Mimi ninapotembea kwenye barabara TV huwa siangalii. Mimi naangalia mbele.
Sasa mteja wako wa nyuma ataangaliaje hiyo TV?
TV anaangalia, hata wewe ukikaa hapa nyuma nadhani hapo ukiwasha unaiona hapa kupitia kwenye mabega hapa.
Kwanza hebu muiwashe kwanza. Kwani tuongee sana bwana Shomari, hebu muiwashe hiyo chombo kwanza iwashe.
Yeah, hii TV hii TV nzima, hii TV unaweza ukawasha kwa remote.
Tuone aliyomo yapo au mbovu.
Umeona bwana? Au ukawasha kwa touch kwa sababu hiyo TV ni ya touch. Yeah. TV ipo vizuri, ipo clear kabisa kama unavyoiona.
Na miziki yake ndio hiyo.
Ipo tofauti tofauti.
Ehe.
Yeah.
Huyu kama huyu nani?
Huyu bwana huyu watu wa Visingeli wanamjua.
Nani?
Nadhani hata wewe mwenyewe unamjua. Sina sababu ya mimi kukwambia huyu nani, ila wewe mwenyewe unamjua.
Sawa, maskani kwenye kijiwe cha bodaboda wao wanasemaje bodaboda wenzako kuhusiana na ubunifu ambao umeuweka?
Kijiweni pale huwa muda mwingine wanashindwa hata yani wanashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kushangaa.
Punguza sauti kidogo, punguza sauti kidogo.
Huwa na kijiweni pale wenyewe wanafurahi baada ya kuiona.
Punguza sauti ya TV kidogo. Kidogo tupunguze.
Umeona? Kijiweni pale ninapofika, kwa sababu mimi muda wangu saizi ndo natoka, nikitoka saa 12:30 hivi ndo naingia kijiweni. Kwa hiyo kijiweni pale mimi nitakaa, nitakapofika pale basi hata abiria wengine zile pikipiki zingine wanashindwa kuchukua, wanachukua hii hapa kwa ajili tu ya abiria tu wanapokuja na mimi nataka yenye TV.
Wanakuwazima? Eh.
Yeah, mimi nataka yenye TV. Kwa hiyo mimi mwenyewe vile vile inanivutia kupata abiria. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja tu akapanda bodaboda kwa sababu ya TV.
Anapata anapanda kwa ajili ya TV, muziki anasikiliza, picha anaona. Pikipiki zingine zina muziki, TV hazina. Ila hii unaona, unasikia muziki na picha unaona.
Kwa hiyo akilipa labda buku yake au buku mbili anaweza kupata mziki, anaangalia TV, anaweza kaangalia taarifa ya habari au?
Hii upande wa taarifa habari hii haina. Ila hii nimeweka kuna flash ambayo nimeweka hapo.
Ah, ni mziki.
Unaweka flash, nani flash, unaweka labda bluetooth unaweka, memory card unaweka.
Oh. Sa kwenye hali ya mvua hasa kwenye kipindi kama hichi.
Unakutana na changamoto zipi kwa wakati na TV yako alafu ndo kama hivi mvua inanyesha labda?
Kwenye hali ya mvua ndio maana nimetengeneza hichi kimfuko hichi.
Kiko wapi?
Hichi kimfuko hichi.
Eh.
Hichi kimfuko nimekitengeneza kwa ajili ya mvua. Na usalama.
Aha.
Na maana kwamba hapa inaponyesha mvua huwa nakirusha.
Mm. Unafunga.
Au vile vile ninapotembea labda sehemu ndefu nakuwa sina sababu ya kuangalia ya kusikiliza hii TV, umeona?
Mm. Mm.
Natembea tu wakati nimekifunga hichi.
Mm.
Yeah.
Basi toa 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 toa. Ehe. Sawa. Aha. Kwa hiyo asilimia kubwa kwanza wateja wako ni aina gani? Wanawake, wakina baba, watoto au wanafunzi?
Hii bwana, hii kwa ukweli asilimia kubwa sana napata ni wavulana.
Mm.
Wavulana na madada ndio nawapata sana kwenye hii TV, kwenye hii pikipiki
Mm. Kwa hiyo mtu abiria kabisa akipanda kwamba mimi napenda kwa sababu ya TV tu.
ya TV ya. Hata kama kuna sehemu naweza nikaenda nikamshusha abiria, unakuta watu dakika fulani wanakaa pale wanashangaa, hii pikipiki aina gani? Umeona? Na wewe wanaangalia TVS kama kawaida, lakini unakuta TV. Sasa TV inakuwaje? Wanaanza kunipa maswali, itabidi niwajibu pale maswali ninayowajibu, nikishamaliza naondoka zangu.
Oh. Sawa, umenunua 130,000 umesema?
TV nimenunua 130,000, lakini bado kuna hii ku design.
Mm.
Hii nimedesign mwenyewe.
Mm, mwenyewe.
Ya, nimedesign mwenyewe. Nimenunua mabolti kama hivyo unavyoona, nimefunga vizuri, kimekaa.
Oh. Sawa, urahisi tangu ulivyonunua sasa miezi miwili iliyopita, isharudi ile hela ulionunulia na TV yako?
Ya hela inarudi kwa sababu ninapofanya kazi mimi kama nilivyokuambia, mimi ni fundi magari. Sawa? Kazi ya mafundi magari naanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12:30 nakuwa nimemaliza kazi ya magari, umeona? Kwa hiyo kuanzia muda huo nitaingia barabarani kuanzia saa 1 na kuendelea mpaka saa 6. Ya napata hela, hela imerudi kwa sababu unajua hela unapoipata ina mambo mengi. Hela imerudi kiukweli. Ya hela imerudi.
Hela imerudi eh?
Imerudi.
Mm. Kwa hiyo sasa unawaambiaje?
Imerudi.
Maana kuna watu wanaidharau kama hii biashara bodaboda, wanaona kama biashara fulani labda ya kawaida sana. Wewe umewekeza, unaita ubunifu, umenunua TV, umewekea kwa ajili ya au kuleta mvuto kwa wateja wako.
Hapana. TV nani, kazi ya bodaboda. Kwamba kwanza mimi nasema kwamba bodaboda naomba iheshimiwe. Kwa sababu gani bodaboda iheshimiwe? Bodaboda unaweza ukaendesha ukatoka labda Mwenge ukaenda Posta ukapata 5,000, sawa. Unaweza ukatoka ukarudi zako huku, unaweza ukamchukua mtu hata 3,000 2,000, unamchukua kwa sababu unarudi kijiweni, umeona? Sasa kwa siku unaweza ukaingiza bodaboda ukapata 30,000 40,000, unapata hela kama hiyo ya.
Ah?
Kwa hiyo unakuta kwamba kama ni mtu ambaye labda anadaiwa na bosi wake, hesabu labda ni shilingi 10,000 ya bodaboda, umeona? Wengi wanachukua mikataba, hesabu ni 10,000. Kwa hiyo bado yeye ana hela nzuri tu. Kwa hiyo ndani ya mwezi ana hela nzuri. Kwa hiyo bodaboda ni kazi kama kazi zingine na iheshimiwe.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unataka kusemaje, labda kuna ubunifu gani mwingine ambao unahisi utakuja nao ukiachilia mbali hii TV ambayo umeweka hapo mbele kwa ajili ya wateja wako?
Hapa ubunifu ambao upo hapo kwamba nikikuwa kwamba nipo vizuri, umeona hii TV badala ya kukaa hapa ilitakiwa ikae sehemu hii hapa.
Mm. Mm. Iwe kubwa au?
Yani ikae maeneo haya.
Mm.
Yani ukikaa maeneo haya na maana huyu hapa huyu anakuwa anaangalia vizuri. Umeona? Ikae ya sio kubwa, iwe hivi hivi ndogo, lakini baada ya kukaa hapa ije ikae maeneo haya.
Yaani maana unataka iweke iwe kubwa zaidi. Mm.
Maeneo haya hapa haya.
Mm.
Umeona? Kwa maana huyu anakaa hapa, hata kama wanakaa wawili wanaona wote kwamba hairuhusiwi kupakia watu wawili, lakini wawili wakikaa wanaona vizuri.
Mm.
Hapa huyu wa mbele ndo anaona, ila kama kuna mwingine wa nyuma hawezi kuona. Yeah.
Oh. Na una mpango labda au isha kudondoka maybe watu kwa shughuli zako unatembea ikatokea kadondoka bahati mbaya.
Hapana, sijawahi kudondoka naye.
Una uhakika nayo kabisa.
Yeah, sijawahi kudondoka naye kwa sababu natembea mwendo ule wa kawaida, sitembei kwa rafu, natembea mwendo wa kawaida kabisa. Yeah.
Tofauti ni ipi ambapo wakati unafanya labda kazi ukiwa hauna TV hujaweka na sasa hivi umeiweka?
Au tofauti mkubwa ulioko kwamba watu tu wananiuliza sana maswali. Ndio tofauti ulioko hapo, kwamba wananiuliza sana maswali. Hii TV kwa nini imekaa hapa, inatumia kitu gani? Mwingine anakuuliza hii inatumia nini? Inatumia betri, inatumia nini? Nakwambia hapana, namjibu kama Kutokana na swali yanavyo.
Okay. Inatumia nini kwanza? Unaweza swali la maana sana.
Hii pikipiki inatumia system hii ya pikipiki.
Ehe.
Hii ya TV inatumia system hii ya pikipiki.
Kwa nini?
Yaani betri liliomo kwenye pikipiki ndio linaotumia hii pikipiki. Haina vitu vingi ambayo sijaweka vitu vingine, labda kusema kuna kitu nimekiongezea, hapana.
Na gharama yake ya kutengeneza kama hivyo?
Gharama hiyo shilingi 25,000.
25,000.
Yeah.
Kutengeneza kama hivyo.
Kutengeneza hicho hapo.
Ah, bana Shomari.
Ndio.
Unapatikana Mwenge sehemu gani?
Mimi nipo pale Mwenge na Kiete.
Na Kiete.
Yeah.
Ndio uko pale muda wote yani.
Kuanzia saa 1 nakuwa nipo pale ya usiku.
Asubuhi au? Eh.
Nipo pale.
Na ukifika saa 1 usiku kwa siku labda unaweza kukuja unakusanya vichwa kama vingapi?
Napata vichwa kama hata 15, 16 napata.
Kwa usiku.
Yeah, ila vichwa unajua huyu anakuambia nipeleke hapa, huyu nipeleke hapa, bei zinatofautiana, si unajua kutokana na kilomita unaotembea umbali.
Wafanyakazi wenzako wa bodaboda wenzako hawakuonei kadonge fulani hivi kawivu mwamba da akija tu mtu atakupanda tu pikipiki.
Wengi wengi pale wanataka wawe hivyo, lakini kutokana kwamba mimi nimeamua nijitoe kwamba hii hela niliyopata ingoja nifanyie hivi. Unajua mtu dereva bodaboda ana utofauti na mafundi, fundi gari. Mimi fundi gari, utakuja wewe na gari lako, nitakutengenezea gari lako, nitapata hela yangu ya ufundi, itakuwa hii hela ingoja nikanunulie kitu fulani kwa sababu nishakuwa na nia nacho. Umeona?
Yeah.
Yeah.
Sawa, cha mwisho basi kwa kumalizia labda kuhusiana na hii kazi yako na hiyo TV yako, ubunifu wako wa TV kwenye bodaboda. Cha kumalizia chochote kile.
Ndio. Ndio.
Ungependa kusema nini?
Mimi cha kumalizia labda niwaambie watu wa bodaboda waache papala barabarani, wafanye kazi, maisha yataenda, kwa sababu maisha yani sio kwamba mbona yule anafanya kazi anaduka, umeona kwenye maisha yule anaduka, mimi naendesha bodaboda, kazi gani na bodaboda? Kwamba tusidharau kazi ya bodaboda na wengine wasidharau kazi ya bodaboda. Alafu kingine, watu wa bodaboda barabarani wanaonekana wanafujo sana, ila bodaboda baadhi wanafujo, ila wepo watu ambao bodaboda kama kazi zao, yani za kupatia maisha, wanakula, wanavaa, wanaoa, wanajenga nyumba kwa ajili ya bodaboda. Kwa hiyo bodaboda waheshimiwe kama wafanyakazi wengine.